Okay, tunasonga mbele na episode ya pili ya mashine safi wanaita Weak Class Hero, yani shujaa wa darasa ambaye ni mdhaifu. Umeona bana, tuliishia hapa. Euni anajaribu kumshambulia mzee wa ndondi, lakini huyu jamaa yuko fast hatari, yani anakwepa tu. Anamwambia Euni, acha ujinga, nitakupiga ngumi kweli. Lakini Euni anasikia basi, anaendelea tena hivi, anapigwa ngumi. Hii kwanza inamtuliza. Nimekwambia acha bana, unanipa amri wewe kama nani? Mzee wa ndondi hana majibu, wanabaki wanaangaliana tu. Euni anataka kiendelee kunuka hapa leo akipoi. Anachukua kiti hivi, ghafla mwalimu anaingia. Hapo kwanza kila mtu anatulia. Mwalimu kaingia ko, kizingua hapo adhabu. Sasa mzee wa ndondi anaamua kujitetea. Weka chini. Nini hiki ambacho unafanya? Mwalimu, mimi nilikuwa najaribu tu kuwazuia wasipigane. Ndio maana akataka anipige na kiti. Samahani sana mwalimu. Omba msamaha. Sasa Euni anamshangaa, huyu jamaa vipi? Fanya haraka. Haya bana, inabidi tu aombe msamaha japokuwa makosa sio ya kwake. Tunafahamu alikuwa anaonewa kwa muda mrefu, kwa hiyo leo alikuwa analipa kisasi kwa yale maonezi aliyopitia. Lakini sasa hivi kila mmoja anamwangalia yeye, kwa hiyo inabidi tu aseme samahani ili ya mambo yaweze kuisha. Basi na hii ni episode ya pili ya mashine safi hii hapa wanaita Weak Hero. Sasa jioni inapofika, mwalimu na Euni wanaelekea hospitali. Wanaenda kumuona mtaalamu wetu Jongban baada ya kutandikwa kweli kweli. Na baada ya kufika wodini, mamake na Jongban anakuwa mkali kweli kweli. Hataki kusikia kitu. Kwani mwanangu mumvunje pua? Nisamee. Sitaki uniombe msamaha, nataka nionane na mama yako. Sina mama. Hey, yani unanitania wewe. Sasa ujiandae na kufungulia kesi wewe na kupeleka polisi. Sasa Euni akaingia mfukoni, akatoa ile gozi walioitumia kuweka madawa kulevya. Mwanao alimwagiza mwanafunzi mwingine aniwekee hii shingoni. Ni kitu gani hicho? Madawa ya kulevya. Unaongea nini mpuuzi wewe? Una ushahidi? Una ushahidi kama ni mimi? Yaani bado tu hauelewi kinachoendelea. Hili ni begi lako, si ndio? Sasa mtaalamu anamwaga vitu vya kwenye begi hivi, madawa yanaonekana bana. Ehe, haya sasa tuone. Mama mtu kwanza ananywea. Mwanae kachazingua. Hii issue ni kubwa sana hii. Msala huu. Sasa wanaenda pembeni kuzungumza mwalimu na mzazi. Mwalimu anasema inabidi Yongbini apelekwe shule nyingine, maana kama ile jambo likifahamika itaichafua shule yao, kwa hiyo hawawezi kuwa na mwanafunzi mwenye tabia kama hizi. Mama yake na Yongbini kanywea, alikuwa mbabe, polisi. Sasa hivi amekuwa mpole. Yongbini amesikia yote haya. Sasa anamwangalia mtaalamu Euni, ana hasira naye vibaya mno. Yaani Euni kamharibia maisha yake kabisa yani. Lakini ni malipo, ukiua kwa upanga bana, tuliona kwenye movie iliyopita bana. Haya, jioni inapofika anarudi nyumbani na anakuta mzee wake amesharudi kutoka safari. Na mzee kumuona tu anashangaa kwamba vipi, mbona nguo ziko hivi? Niliumia laboratory. Hebu ngoja nione. Au ulizimia tena? Hapana, sijazimia. Sasa mzee anashangaa maana sio kawaida kwa mwanae. Msomi leo ana nundu usoni hivi. Nini kimetokea? Natamani kujua shida ni nini. Au umeanza kupigana na watu shuleni? Euni yupo kimya tu. Ah, hamna shida. Hata hivyo vijana waga wanapigana wakifikia umri fulani hivi. Mimi mwenyewe nimepitia hiyo. Hapana, sio hivyo. Vipi, na wewe uliweza kuingiza hata ngumi moja kweli? Euni anaona mzee anamchosha tu hapa. Kwanza kampiga jicho hilo, Anamfahamu mzee wake vizuri. Okay, sawa, naondoka. Sijui ana shida gani huyu. Mzee anaondoka anamwacha mtaalamu peke yake. Na kama kawaida anaingia kupiga pindi. Lakini akiwa anasoma hivi anaanza kukumbuka yaliyotokea leo mchana. Namna ambavyo alikuwa anapigana, namna ambavyo alimtandika mzee mzima Jongban. Basi kesho yake asubuhi kama kawaida wanaingia skuli. Na leo shuleni hapa kila mwanafunzi anamwangalia mtaalamu tofauti. Walikuwa wanamuonaga poa, lakini leo oya mwanangu, jamaa anagonga yule, ni hatari. Yaani wanamuogopa, wanamuheshimu. Sasa wanaingia rafiki zake na Yongbani, yani wana hasira naye kweli. Kwanza wanamfuata moja kwa moja. Oya wewe mpuzi, tukutane baada ya kutoka shule. Jana ulinishtukiza ukanibahatisha, lakini leo nahakikisha nakuua wewe mpuuzi. Euni akaona okay, mnataka shari, mimi shari ninalo muda wote. Tukutane sasa hivi. Anamaanisha kwamba hamna haja ya kusubiri sijui tutoke shule, sijui nini, twendeni sasa hivi. Mnataka ndindo, mnataka nini? Twendeni mkono mkono, mimi sina noma. Sasa wanafunzi wengine wanaona hey, wanangu sasa tunafanyaje hapa? Tukaangalie ndindo au? Kwa hiyo wanaanza kuwafuata. Mtaalamu yule anawapeleka sehemu ya kupambania, sehemu ya mauaji kwamba oya mnataka ndindo tu. Twendeni, nifuateni mimi tukamalizane kabisa ili mambo mengine yaendelee. Tusikae na mapresha presha darasani. Sasa anapeleka mpaka chooni Na wanapofika wanaingia kwa mbwembwe kweli kweli. Wanazama mpaka ndani. Wanamkuta Euni anawasubiria. Hey, nyie wawili ni wagumu kuelewa, si ndio? Anaongea nini huyu? Sasa mtaalam anaanza kuwasogelea. Yaani Euni bana. Jamaa yuko vizuri sana. Kwanza anawasogelea mpaka mlangoni, alafu anafunga mlango. Kwamba hao wa nje hawa wasije wakashuhudia hili jambo. Na loke kabisa. Jamaa vipi? Mbona anajiamini sana? Kama hamna kumbukumbu, ngoja niwakumbushe. Sasa kwanza anatoa peni. Ile peni yake ile. Jamaa akashtuka, oya. Sasa anaanza kuwasogelea huku ameshika peni. Wanarudi nyuma, maana jamaa atabiliki huyo. Sasa kutoboa hata jichoni. Sasa huyu jamaa mwingine atobolewa na peni, kila akisikia peni inatolewa, inarudishwa. Anakumbuka ilivyochomwa. Sasa huyu jamaa anataka kunichoma tena nini? Huyu mwingine naye yani ni waoga, ubabe wao wakiwa mbele za watu, lakini ni waoga vibaya mno. Kila akiwasogelea wanasogea nyuma. Tuishie hapa. Nawaomba. Nimesema nawaomba. Sasa wazee wako kimya. Moyoni wanasema ni kweli, ni kweli, tuishie hapa. Mtaalamu anaamua kuondoka, ameshamaliza hapo. Yaani kawapiga biti moja zito, biti kilo 100. Maana Euni atabiriki. Anakwambia na kuomba, usipomsikiliza, hey, unakula cha moto. Sasa anapotoka wanafunzi wengine wanashangaa, jamaa hana alama yoyote yani. Hoya mwanangu, vipi huko ndani umewatandika au? Anawaangalia hawa jamaa, vipi? Unanifahamu? Hey, kimya, hana majibu, shobo zimemjaa tu hapa. Anamgeukia na huyo, unanifahamu? Wote kimya bana, waache shobo. Kila siku anamuonaga wamuongeleshi, afu leo anajifanya sijui umewapiga sijui nini, waache shobo za kijinga. Mpaka mgeni anashangaa kwamba du, hey, sio poa. Anarudi zake darasani aendelee kusoma. Yaani huyu jamaa yeye ni kusoma tu. Ila ukimzingua ukitaka shali anakupa shali kamili, lakini anapenda sana kusoma. Sasa ana mawazo mengi sana kichwani, ili jambo linamwazisha sana. Sasa anaingia mzee wa ndondi, oya, wengine wako wapi? Anashangaa maana darasa zima Euni yuko peke yake na Euni hampi majibu, anamwangalia tu alafu anaendelea na mambo yake. Basi upande wa pili wa hospitali tunamuona yule ndugu yake na Yongbani aliyemuuzia yale madawa. Amekuja kumuona Yongbani. Kavunjwa pua mzee, pua yake haijakaa sawa. Nilikwambia usivuke mpaka. Ni kweli alimwambia kwamba usivuke mpaka, kama alijua vile kwamba akili zake huyu mbovu. Sasa anamuuliza kwamba ni nani? Ni mwanafunzi. Una shingapi? Wewe unataka shingapi? Una hela nyingi sana eh? Blaza yake anataka kumsaidia kulipa kisasi kwa Euni. Nisaidie kaka. Sema hivyo. Sema nisaidie kaka. Nisaidie kaka. Haya bana, ngoja tuone, maana huyu blaza yake huyu sio mtu mzuri. Huyu jamaa ni drug dealer huyu, sio wa kumwamini kabisa huyu. Haya, upande wa pili kwa Euni, yuko njiani anaelekea nyumbani, na akiwa kwenye basi anashangaa anapigiwa honi, anageuka kwamba huyu nani tena ananipigia honi kwenye gari? Anakuta ni mzee wa ndondi. Fungua dirisha wewe, vipi? Anafungua dirisha, oya vipi wewe, usiku wote unaenda wapi? Eh? Nyumbani. Unasema? Nyumbani. Umetoka tuition? Ndio. Samahani kuhusu jana. Kweli? Nitakusamea siku kinunulia msosi. Haya bana, mimi naenda zangu. Haya bana, kamaliza hapo, anaondoka zake. Yupo kwenye kazi yake ya delivery. Anapeleka chakula sehemu mbalimbali. Na mtaalamu Euni anaendelea na safari, anaelekea nyumbani kupumzika. Wakati huo mtaalamu wetu wa ndondi, jina lake tutalifahamu hapo mbele kidogo, anaendelea na delivery zake, anapeleka chakula huku na huku alikoagizwa. Kwa hiyo huku mtaalamu anafika nyumbani, anakuta baba yake leo hayupo kama kawaida yake, safari nyingi. Na huku mtaalamu wetu wa ndondi anapiga kazi. Kuna ukaribu fulani umeanza kujitengeneza baina ya hawa watu wawili, tutafahamu tu vizuri hapo baadaye. Huyu huku anasoma, huyu huku anapiga kazi. Kila mtu na maisha yake bana, tufanani. Mnapotoka shule kuna mwingine anaingia tuition, mwingine anaingia kazini. Yaani ndo maisha yako hivyo. Na mzee wa ndondi baada ya kumaliza kazi anarudigi tena shuleni, na huku ndio anaoga, analala, ni kama vile anaishi shuleni. Sijui ni kwa nini, lakini ndo maisha yake. Kwa hiyo ndio maana Euni kila anapowahi shule waga anamkuta shuleni. Sio kwamba waga anawahi sana, hapana, anaishi hapa hapa shuleni. Sasa leo anapofika, anapomuona mtaalamu kalala, hawashi taa wala afungui madirisha. Anaamua tu kusoma na mwanga huo huo ili asije akamsumbua mtaalamu kalala. Nimesema kuna kitu kinajitengeneza hapa katikati, kuna uhusiano hapa, kuna kaurafiki ka chini chini kanajiunda.
Haya bana, muda unapita pita na baadaye mida ya lunch hivi Euni anamfuata mtaalamu wa ndondi kuja kumwamsha. Oyae, jamaa anawazaga kupigana tu. Anamcheki oa, nini? Ni muda wa chakula. Mimi sina njaa bana, nimeshiba. Uliniambia nikununulie chakula. Mtaalamu anashtuka, msosi wa bure tena, lakini anapomwangalia Euni hivi kanuna. Mbona umekunja sura? Mimi sitaki. Mtaalamu anakataa chakula lakini mwisho wa siku anakubali. Lakini mimi nilikuomba chakula kidogo tu, sio chakula chote hiki. Basi usile. Mtaalamu akaona we, wapi? Nisile tena, kwanza ndo anakaa vizuri, asante kwa chakula eh. Anaanza kupiga mitonge ya maana. Akataa cha mtume tena. Lakini kwa nini unalala shuleni? Nikitoka kazini waga nakuja shuleni. Nikirudi nyumbani naogopa nitachelewa shule. Na bibi yangu aliniomba nipate zawadi ya uzuriaji wa shule na diploma hata kama nisipoenda college. Vipi kuhusu wewe? Unapenda sana mziki eh? Maana muda wote umevaa earphone kama mpuuzi. Utulivu. Eh? Napenda utulivu, sipendi kuongea na watu. Yaani wewe ni mtu wa ajabu kweli kweli. Wewe ndo mtu wa ajabu. Haya bana, urafiki unazidi kujijenga taratibu. Mambo ni slow slow, au sio bana? Sasa wakiwa wanaendelea kula huku wanapiga story, wanafunzi wengine si wanawaona? Oya mazee, mbona Euni hajapewa suspension? Mimi nimesikia Yongbin alikuwa na madawa ya kulevya. Kweli, kweli tena hawajampa suspension ili kuficha. Lakini mimi nashangaa wameanza urafiki lini wale? Sasa wanashangaa kwamba Euni amekaa na mzee wa ndondi, kwamba wameanza lini urafiki, mbona hatujawahi kuona urafiki huu umeanza lini? Mgeni naye anaona yote haya. Haya bana. Upande wa pili kuna jamaa anabeti hapa, ameweka milioni 6. Ana dola 1000 hizo za Kimarekani, dola 2000, anapandisha dau tu. Wazee wa mikeka, anauma kucha maana unajua kubeti bana. Kaweka hivi mkeka TD kapigwa. Milioni 6 shwa, lazima udate. Na baada ya kupigwa pesa kaenda kukopa. Yaani haya mambo ya kamali bana, da sio poa. Yaani mtu kaliwa milioni ngapi anaenda kukopa tena pesa, na hizo anazokopa anaenda tena kubeti, wanampiga tena. Hii ni roho ya umaskini kabisa hii. Kwa hiyo hela naipata lini? Yaani umesaini mikataba ndo unaulizia hela. Hivi kuna watu akili ni mbovu eh? Ondoka. Ulishawahi kulipa deni ambalo hujakopeshwa? Mtaani sio kuzuri bana. Yaani umepigwa na kamari, umeenda kukopa, wamekudhulumu. Haya bana, mambo ya duniani hayo. Sasa mtaalamu anakuja kwa ndugu yake hapa, mzee wa pua iliyovunjika. Maana leo ndo siku ya kulipa kisasi kwa mtaalamu wetu. Oya, anatoka shule saa ngapi? Sasa muda kutoka shule unafika, mgeni anamnyemelea nyemelea mtaalamu. Euni. Euni. Euni anapomsikia anatoa earphone kama kawaida. Kwa hiyo vipi, unaelekea wapi? Tuition. Unaenda tuition gani? Damian. Na mimi nataka nianze kwenda tuition. Vipi, ipoje? Ni nzuri. Mtaalamu anasimama, kwanza anatoa earphone. Anamwangalia anamwambia, hauna haja kujipendekeza kwangu, maana siwezi kukusamehe. Mtaalamu kamaliza alafu anaondoka. Mgeni anajaribu kutengeneza mahusiano, urafiki, lakini kashazingua tayari. Euni anamchukia. Haya, huku darasani watu wanafanya usafi, wengine wanaenda nyumbani. Sasa mzee wa ndonde amelala, ghafla anashtuka. Hey, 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 hey. Umenishtua. Vipi, muda wa shule umeisha? Ndio. Mbona mnakuwa hivyo jamani? Yaani muda umeisha hata kuniamsha. Ulisema tusikuamshe. Kweli? Mniamshe baada ya dakika 10. Yaani ameamka anarudi tena kulala. Haya bana, huku nje wanafunzi wanaelekea nyumbani kama kawaida, na mtaalamu wetu Euni naye anaelekea nyumbani. Lakini akiwa njiani hivi anaona adui yake huyu hapa. Alafu yupo na kikundi leo, hayuko peke yake, kamletea mamafia, wazee wa mtaa. Lakini Euni anaga wasiwasi, yani kawaona ndio, lakini anawasogelea hapo hapo. Anasogea, anavua earphone. Wanataka nini yani? Anaga mambo mengi. Ndio huyu. Euni akaona hawa jamaa hawana issue, wananichelewesha tu hapa. Lakini anataka kuondoka hivi, bla zake anamzuia. Nachelewa tuition. Sina ugomvi na wewe. Nimeajiliwa tu. Sasa mzee anasogea mbele kidogo ya Euni, alafu anamtia kibao. Kibao cha maana kweli kweli, lakini Euni yuko fresh tu. Wanafunzi wengine wanaangalia tu kwamba dai hii inakuwaje tena leo. Wanamuonea huruma Euni maana kikundi kizima hiki, lakini cha ajabu Euni anaenda nao sasa, ameamua kuondoka nao. Yaani kama kawaida yake tukakiwashe tu fresh. Sasa mgeni akaona hii inaenda kuwa shida hii. Anaamua kwenda kutafuta msaada.
Na msaada wenyewe ni mzee wa ndondi, wanamuita Soho. Jina lake tunalipata sasa, Soho. Anamwamsha, anamwambia Yongbin na kundi lake wamemchukua Euni, wameondoka naye. Kundi la Yongbin limemchukua Euni, kwa hiyo kamsaidie, unatakiwa msaidie na zile kumfu zako zile. Lakini sio mtu wangu wa karibu. Mtu awe karibu kiasi gani ili umsaidie? Mimi nina kazi bana, ngoja niende zangu kazini. Nitakulipa mshahara mara mbili ya mshahara wako. Mtaalamu kusikia mshahara mara mbili ya mshahara, kwanza akageuka, kamsogelea kwanza. Mgeni akaanza kuwa na wasiwasi. Sawa bosi. Ah, twende. Tufanye haraka bosi, tusichelewe. Mtaalamu haamini, yani jamaa yuko simple kweli yani. Nini? Twende. Hapana pikipiki waende, hii ya kazini. Wanaingia nayo mtaa kumtafuta mtaalamu Euni ameenda wapi na wale majangili. Wanaangalia mtaa kwa mtaa, maana lazima hawajaenda mbali. Kwa hiyo wanamtafuta kabla mambo hayajawa mabaya, au sio bana? Na hii ni kwa udhamini wa mgeni. Sasa huku hali ya mtaalamu sio nzuri, wamemweka mtu kati. Sasa hawa jamaa wako wengi kweli kweli, mpaka binti anawaambia hivi, nyie hamuoni aibu? Wanaume wote nyie mnataka mpige mtu mmoja, tena mwanafunzi mwenyewe. Nenda barabarani kaangalia usalama. Binti akasema sawa, lakini muonage hata aibu na nyie. Yaani watu wote nyie watu wazima kabisa, mkapiganage na mtu mmoja kichochoroni huku. Haya bana, mfanye haraka. Anaondoka zake, anawacha wataalamu washughulike na mtaalamu Euni. Sasa Yongbani ana hasira kweli kweli, naomba umvunje mkono ili asiweze kuandika tena. Lakini Euni akaanza kuwapigia mahesabu namna ya kuwaangusha hawa, kwamba huku kuna watatu, huku kuna wawili, nianze na hawa watatu alafu nijiandae kama hawa wawili wataingilia. Akaangalia hapa chini kuna ndoo, kuna mchanga, kuna poti za udongo, zote silaha hizi. Lakini kwanza inabidi aanze na huyu amuwai. Upo tayari? Mtaalamu anachomoa peni anashambulia, kazuiwa. Unafanya nini? Lakini hii ilikuwa ni zuga, kamuweka kwanza moja nzito ya kichwa, alafu akachukua poti kamuongeza, alafu hao akamwagia mchanga. Yaani silaha zake ni hizi hizi. Huyu anasogea kapewa ndoo. Chali. Mwingine anakuja tena kumkumbatia, sijui ikawekwa. Alafu Yangbani kabondo na poti. Yaani anatumia akili sana. Sasa mmoja anamgusa na kwenda chini. Anapomsogelea hivi anawekwa mguu, anainuka afu anampokea, anamuweka chini. Alafu mwisho anapokuja anapigwa na begi. Yaani silaha zake ni hizi hizi, anapigana kwa kutumia akili sana. Sasa baada ya kumaliza yote anageuka, anakutana na wazee wazima aliowapiga biti chooni kule. Lakini jamaa limeamka kule nyuma. Hey. Sasa anawasogelea karibu, wanamuogopa. Sogea. Jamaa wanampisha, yani wanamuogopa saizi. Nenda tu mzee, we nenda tu. Lakini blaza mtu kaamka bana, anakuja anamuinua anamtupa chini. Dai see. Hapa lazima ameumia, ama kreti ya soda haya. Hey, jamaa hili ni kaksi, ni gaidi hili. Samahani bana, nilikuchukulia poa. Sasa anakuja mzee mzima Yongbani, sogea, anaanza kumtandika mzee. Si yuko chini bana, karahisishiwa, eh? Anapenda vya bule bule, anapenda vya rahisi rahisi. Yaani kumkuta yuko chini hivi kwake ndo burudani. Sijui mwanaume gani huyo. Na baada ya kumpiga anaambiwa, njoni mumshike mkono huyo. Nataka nivunje mkono huu. Sasa hawa hawana namna, wanamuogopa lakini sasa watafanyeje? Inabidi tu aje asaidie. Anakuja anauweka mkono vizuri ili Yongbani aukanyage. Na mtaalamu anafanikiwa na ukanyaga bana. Da, se. Anaukanyaga, anaukanyaga, anaumia. Yeye ndo anaenjoy. Ulitakiwa uifahamu nafasi yako, we mpuuzi mmoja mkubwa wewe. Anakanyaga tena. Sasa huku binti anaangalia mazingira barabarani huku, anashangaa ghafla kuna mtu anapita. Hu! Na baada ya kufika kama kawaida yani, anaanza kuwashughulikia. Ni mateke na makumfu. Anaga dogo mzee mzima, Soho. Anamkuta mzee mzima hali mbaya yuko chini. Uko sawa? Anampa mkono ili aweze kumuinua. Fanya haraka bana, mkono unauma. Inabidi tu amshike mkono maana huu ndo msaada pekee alionao. Hana msaada mwingine. Sasa hii imeshakuwa ni tu visijui wangapi hawa. Mambo yaishie hapa eh? Sawa. Anamchukua mtaalamu, wanaondoka. Wanamfahamu huyu. Sasa blaza anaangalia mbona madogo hawafanyi kitu. Wafanye kitu, wanamjua. Akajua tu hao wanaogopa hawa. Inabidi ashughulike mwenyewe. Oya, hii hapo. Sasa hii ni noma. Huyu jamaa Soho ni mdogo kwa huyu mzee, lakini Soho yuko vizuri sana kama unavyojua eh. Kwa hiyo hii ni noma sana hii. Na muda sio mrefu Soho anawekwa chini. Anashambuliwa lakini anazuia kama mtu wa boxing. Inaonekana anajua boxing huyo. Hao wengine wakaona Soho yuko chini eh, ngoja tushughulike na huyu. Wanaona hii ndo nafasi yao sasa, si wameshamuumiza mkono. Kwa hiyo wao wana advantage. Wanakuja wanaanza kumchangia. Hawezi kupigana nao maana ni wengi, watatu hao, alafu yuko peke yake na mkono umeshaumia. Kwa hiyo ni ngumu sana kujitetea hapa. Wanamweka chini, wanaanza kumkanyaga. Huku Soho bado yuko chini, lakini akaona inatosha. Anaanza kuzuia sasa eh. Tumia Hizo ni tekniki zake hizo. Ila huyu jamaa naye yuko vizuri, blaza yake na Yongbini naye yuko njema kweli kweli. Kwa hiyo mpambano haieleweki mshindi ni nani, maana wote wako njema. Sasa Soo anafanikiwa kumpiga mzee mzima kabali ya mbao. Unaifahamu kabali ya mbao wewe? Hiyo kabali uchomoi. Anaambia tulia, utakufa kweli, nitakunyonga kweli wewe. Lakini huku Yongbini akaona haitoshi, yani kumkanyaga kanyaga kama hivi haitoshi. Huku anazidi kupambana. Sasa Soo anamuona Yongbini anaokota chupa, akajua tu hii ni hatari. Wewe, inabidi amwachie huyu aende akamzuie, lakini anazuiwa yeye sasa da. Na hii inamlazimu apambane haraka haraka aweze kuwahi kuzuia, maana yule dogo hana akili, anaweza kampasua mtu kichwa na ile chupa. Sasa baada ya kufika na chupa anajiandaa ili aweze kumpiga na chupa, lakini ghafla anazuiwa na nani? Na mgeni. Sasa wale jamaa wanabaki wanamwangalia tu, wanaogopa kumshambulia, maana kuna watu kwenye hii shule wanajua kumfuafua hawasemi. Hata unapigwa ghafla. Wanaogopa kichapo. So anainuka, anamfuata mgeni, anamwambia kazi nzuri. Inabidi waondoke hapa. Haya mambo ya kitotototo haya waache. Sasa anawaambia hawa, hivi nyie hamuoni aibu? Yaani mmejipanga nyie wote mnapigana na mtu mmoja kichochoroni huku. Kaka mtu anasogea, anamuona mdogo wake kanywea. Kaka, vipi? Mbona upigani? Habari? Nahisi kaka yako anaona aibu. Yongbini, tuishie hapa, twende nyumbani. Anaondoka. Mtaalamu ameona aondoke, maana mambo ya watoto haya. Na ni kweli sijui aliingilia vya nini mambo ya watoto haya. Binti huyu anaona yani makubwa jinga haya, anapigana na watoto. Sasa Yongbini kabaki huku nyuma na Euni anamwambia Yongbini, embu acha. Nimesema acha. Yani hii ndio njia ya Euni kutoa onyo siku zote yani. Anakwambia hivyo, embu acha. Oya, twenzetu. So anamwambia waondoke maana mambo yameshaisha haya. Kama ni ugomvi kwa leo unaishia hapa. Sasa wanapofika barabarani, So anasema kwamba yani kupigana kumefanya njaa imeniuma kweli kweli yani. Lakini huku Yongbini bado ana hasira. Yani udogo sijui ana shida gani. Twendeni tukale na ujua mgawa mzuri. Lakini wewe ndio unayelipia. Sasa wanaenda kupanda pikipiki, lakini Euni anataka kuondoka peke yake. Oya vipi wewe? Njoo pande. Naenda tuition. Ah, acha mambo yako na wewe. Tumeokoa maisha yako, unaenda wapi? Inatakiwa uje utushukuru. Nimekwambia na ufahamu mgawa mzuri. Twende. Haya bana, hapa ana ujanja. Wameokoa maisha yake ni kweli, kwa inabidi tu wafuate. Na Soho anawaleta kwenye mgawa fulani hivi. Anasema ndo mgawa bora huu hapa, na ufahamu. Chimbo moja makini sana eh. Wali wa buku unakula leo na kesho. Nitalipia kila kitu, kwa hiyo usijali. Samahani nimechelewa eh? Kweli umechelewa leo. Sasa kumbe amewaleta hapa ndo kazini kwake. Anawaambia sasa nyinyi vijana mmenichelewesha kazini, kwa hiyo inabidi mnisaidie kazi leo. Wanakubali sawa tu sawa. Watafanyaje sasa? Kwa hiyo Euni anashika dekio, anaanza kudeki. Sijui kama shai kudeki, lakini wanamwambia deki vizuri bana. Huku mzee mzima miwani mgeni yupo kuosha vyombo, anasifia na bibi mwenye mgawa huku. Kazi nzuri sana kijana, unajua sana kuosha vyombo. Na baada ya hapo wanaanza kubeba vinywaji, wanaenda kuvipanga kwenye friji. Na akiwa anavipanga kwenye friji, Euni anamuuliza Soho, kwani una kazi ngapi? Nini? Ah, nafanya delivery siku 3 kwa wiki, sifanyi kila siku. Inachosha. Nishazoea. Nafanya kazi mpaka weekend. Kwa nini unauliza? Umeanza kuniheshimu eh? Haya bana, mtaalamu anamtania tu, ha? Anamwachia kazi amalizie kupanga hapa. Anaenda kukaribisha wateja mezani. Huu ndo mgawa anaofanyia kazi hapa. Sijui ni kwa bibi yake, sijui ni mwajiliwa tu, sijajua. Na baada ya kumaliza kazi ni muda wa kula sasa. Wanaandaandaa nyama hizo. Sasa wana vitu hivyo bana. Wakati huo huo Seoka anajaribu kuomba msamaha. Sasa anawaza anaanzaje anzaje hapa kuzungumza eh? Ile siku ya mtihani naomba unisamee. Yongbini alinilazimisha na hata sikujua ameweka kitu gani. Najua usijali. Yaani hapo kashamaliza. Yaani Euni anavyoongea bana kama roboti. Eh? Najua usijali. Anakuja mtaalam sasa, njaa imeshamuuma. Anafika, anachukua mboga za majani, tia nyama kwa juu, minofu ya kutosha, eh? Yaani anaweka udamvu udamvu wote hapo juu, alafu anapiga. Anabugia lote yani. Njaa imeshamuuma kweli kweli. Ni tamu kweli ukila hivyo. Anamwonyesha ni tamu, iko unyama. Kwa hiyo naye Seok anaona ngoja ajaribishe. Kama ni tamu aone, anapiga na yeye kama hiyo hiyo. Wakati huo Euni anawaangalia tu. Unaionaje? Tamu eh? Ya moto, ya moto, ya moto. Wakati huo Euni bado anawaangalia tu. Yaani hajazoea hii mambo, yani haya mazingira mageni kwake. Euni, nawe ujaribishe moja basi sawa?
Chukua mboga majani, tia nyama, bugia yote mdomoni, uone utamu wake. Hapana, nashukuru. Ah. Oya, mimi nakwambia ni tamu wewe, uniamini au? Haya, chama mdomo. Ah. Umenawa mikono. Ah. Wewe jamaa mshamba wewe. Mikono michafu inaongeza utamu. Ah, chama mdomo. Ah. Ah. Chama mdomo. Funga mdomo. Ah, safi. Vipi, unaionaje? Tamu eh? Seuka na enjoy tu. Shakuwa mabesti, kapata marafiki bana. Lakini Euni hajazoea haya mambo, yani ni mambo mageni kwake, hajazoea company kama hivi. Ni mtu wa kipekee peke yake tu siku zote. Lakini leo yuko na watu ambao wanampa company. Sasa message inaingia baba yake kwamba uko wapi? Nasikia hujaenda tuition. Mzee wake anawazaga shule tu yani, lakini leo kidogo mtaalamu ana enjoy. Amwache kidogo. Haya bana, baadaye Seuka anaangalia Instagram account ya Soho. Anaangalia angalia nini, scroll like like. Sasa anafungua comment hivi anakutana na makopa kopa, wadada huko, handsome boy, yes, yeah. Na baada ya hapo anaamua kumtumia message Soho kwamba vipi mzee, unaweza kani follow back, vitu kama hivyo, lakini kajifikiria akaona mbona kama anakuwa na shobo sana mapema yani, unajua unaforce urafiki unoge wakati bado unatakiwa mambo yaende taratibu. Kwa hiyo mwisho anafuta, anagairi kutuma hiyo message. Wakati huo huku Seo yuko zake anaangalia YouTube, kuna mzee anamfundisha namna kusave pesa, wale wazee wa finance kwamba bana ukipata 5,000 unatakiwa utumie 2,000, buku tatu uweke akiba, buku ya umeme sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini unaingia ujumbe kwamba wewe kuna delivery imetokea, kwa inabidi awahi kazini. Huyu ni mzee wa kazi bana, mwanafunzi lakini anapiga sana kazi. Na upande wa pili huku kwa mtaalamu wetu Euni chumbani kwake kama unavyoona, yani kila kitu ni elimu, sijui ubao wa ratiba ya kujisomea, vitabu vimejaa, alafu anamwangalia mwalimu. Huyu ni mama yake mzazi. Hichi kitu sikuambia mapema kwenye video. Huyu ni mama yake mzazi, alikuwa ni mwalimu wa shule, anamsikiliza lakini amelala. Mama yake na Euni alishaachana na baba yake, kwa hiyo walishatengana. Na mtaalamu akimisi mama yake ndio anaangalia video hii hapa au anakuwa anasikiliza. Hiyo ndo closure anaopata, au sio bana? Haya bana, sasa upande wa pili huku tunasikia sauti ya mtaalamu wetu Yongbani analalamika kwamba kapigwa, na mtu anamlalamikia ndo huyu, sijui ni nani yake. Sasa yule alikuwa kaka yake, sasa sijui ni babu yake huyu, sijui ni mjomba wake, sijui baba yake. Yani yeye bado tu kinamuuma, yani bado tu anataka vita. Yani si chuki zingine hizi bana, sio poa. Lakini hii hapa ilikuwa ni episode ya pili ya Mashine Safi, wanaita Weak Class Hero, shujaa wa darasa mdhaifu. Yani unakuwa shujaa alafu ni mdhaifu bana. Hey. Haya, tukutane tena katika episode ya tatu ya Mashine Safi hii hapa. Katika hii hapa sina la ziada, niseme tu see you on the next one.